Anamwekea sasa Kijiri, control chuma na Sebule. Amechukua tena Kijiri, Captain Lucho ndani ya penalty area, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Faida kwa Simba Sports Club. Awesu uko chini. Wachezaji wa KenGold wanamfuata referee, hawaridhiki bila shaka na uamuzi ule. Captain Lucho alikuwa amecontrol mali, tazama katika engo hii, alificha mali ile, ule mguu umeenda kwenye mguu, kuna contact pale. Esther Adlebet anasema twende. Leonel Ateba! Shujani Leonel Christian Mbida Ateba. Castro Mwagama hajaona kitu, ameambulia manyoya tu na ameshachinjwa tayari. Wanapiga saluti na kufurahia mashabiki wa Simba jukwani. KMC Stadium Dar es Salaam ni nyekundu na nyeupe. Mfalme wa nyika anafanya vitu hapa, wakati mzee wa saluti anafurahia. What a penalty! Alichezea foul, goal kipa akashangaa. Ateba Lionel alipiga ile Zaza style, akamchemsha akamchemsha akamkaanga vizuri kabisa. Castro Mwagama hakuwa na cha kufanya, mpira unakwenda kambani. Bao la kwanza kwa Simba, bao la nne msimu huu kwa inawekwa ndani kule nyuma ya boli. Valentino umeweka ndani kule katika nafasi. What a goal! Ni mwamba kabisa, jitu la maana kweli kweli, Christian Ateba. Labda kwa wageni wa Mwenge hapa Dar es Salaam, labda kwa wageni wa KMC Stadium Dar es Salaam, wenyeji wala hawashangai kuona Leonel Christian Ateba anafunga bonge la bao, bonge la kiki, bonge la chuma, bonge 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 la chuma na kakambani. Alikwenda juu kabisa Christian Ateba akimalizia cross ama kona ile ambayo imechongwa na Valentino Uma. Golikipa amenyosha mikono tu akiupa mkono wa kwaheri, mpira ule bai, mpira unaingia kambani. Amechinjwa kikatili kweli kweli.